Hii ni 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix. Habari iliyotufikia.
Polisi wasalimu amri kwa genge la wauza dawa za kulevya.
Je, unataka kujua undani wa taarifa hii? Endelea kuwa nasi. Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update News kutoka Kaskazini Mix, sehemu pekee unaopata habari za ukweli na uhakika. Ni ukumbushe tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi.
Vurugu kubwa imeibuka kaskazini mwa Mexico baada ya askari kumkamata mtoto wa mfanyabiashara nguli wa dawa za kulevya El Chapo aitwaye Guzman ambaye anatumikia kifungo. Mapigano hayo yalichukua saa kadhaa baada ya Ovidio Guzman Lopez kukamatwa kwenye doria ya kawaida katika mji wa Culiacan. Picha za video zilizosambaa zinaonyesha wanaume wenye silaha wakiwa wanapambana na polisi, miili ya watu pamoja na magari yaliyochoma moto yakiwa yamefunga barabara. Polisi wamesema kuwa Bwana Guzman ameachiwa huru muda mfupi baadaye ili kuzuia vurugu zisiendelee. Waziri wa ulinzi wa nchi hiyo amesema kuwa operesheni hiyo ilianza kutumia silaha wakati wakiwa ndani ya nyumba ambayo Bwana Guzman alikuwa anashikiliwa, hivyo iliwalazimu kutumia silaha kwa ajili ya usalama wao. Rais wa Mexico Andres Lopez amesema kuwa ataandaa mkutano na wanakamati wa usalama kujadili jambo hilo. Rais alichaguliwa katika jukwaa la kukabiliana na dawa za kulevya nchini humo na kuanzisha jeshi la usalama kitaifa ili kupambana na wasambazaji hao. Serikali imesema kuwa chini ya uongozi wa El Chapo, wafanyabiashara wa dawa za kulevya wa Sinaloa ndio alikuwa msambazaji mkuu wa dawa za kulevya kuelekea nchini Marekani. Kwa sasa El Chapo akiwa gerezani, wafanyabiashara hao wamedaiwa kusambaziwa na mtoto wake ambaye anashutumiwa kuwa msambazaji wa dawa za kulevya nchini Marekani. Maafisa wa serikali waliambia shirika la habari la Reuters kwa baadhi ya maafisa na raia wa kawaida walijeruhiwa bila kutaja idadi yao au kueleza hali yao inavyoendelea.
Je, una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye YouTube chaneli yetu ya Kaskazini Mix na kutufata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Jina langu ni Mkeshe Msangi.